Yaani hata sielewi. Sijui mtu siwezi kupata. We kaka.
Naam.
Samahani, unaweza kunisaidia? Mimi nimepotea.
Hapana, samahani mwenyewe mimi mgeni huku sikufahamu.
Sawa, kumbe na wewe ni mgeni. Sasa kama haka kaka nimekataa. Mimi naye kwa tubibenteni jamani. Tena tunanipiga, ngoja nikome. Sasa sijui hapa nitaenda wapi. Ngoja niendelee tu kukaa hapa, mtu akipita atanisaidia. Yaani haya maisha ya hapa mjini, sijui kwa nini hata nilikuja huku nikakimbia kielimu ya kwetu. Nilikuwa najipikia tu vitoke tu maharage najilia hapa, nina njaa mpaka yani sielewi, sina hata kahela jamani. Kamu jambo. Mimi naye tu hajasema una shida gani hapa, kaniuliza nikamwomba labda kama msaada. Nimekusalimia hata hujasema dada, mbona umekaa hapa? Mtu ya huku ana roho mbaya. Yaani ningekuwa kule Bukoba ningeenda kwa mama Koko, ningeenda hata kujiombea kama msaada. Yo mawe yo, nimesha nikuta vya hapo mjini hapo sasa hivi najiwazia kielimu tu. Timbuli timbuli kwa huyu musafiri na mikikili mikikili, hama kweli siyo siri. Ebitoke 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 nda house, ebitoke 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 nda house. Au niende studio? Studio ni wapi sasa hapa? Ngoja nisubirie kwanza niombe msaada. Oh. Huyu mama anakuja atanisaidia. Ngoja sasa nijitengeneze vizuri. Mama anakuja, huyu amekuja. Mama amekuja.
Dada, mbona unalia?
Shikamoo.
Marahaba. Mbona umekaa hapa unalia alafu barabarani?
Dada, mimi wameniibia.
Jamani.
Wameniibia kila kitu yani. Dada nisaidie tu.
Pole sana jamani, yani pole kweli.
Nisaidie tu.
Jamani.
Kwanza nitakwambia kila kitu kilichotokea.
Pole sana mdogo wangu.
Haya dadangu, afu mimi nina njaa sijala yani.
Ah, na maharage huko, ngoja tukamalizie tupike.
Maharage? Hamna dada, mimi sitaki maharage. Mimi maharage na haya matatizo jamani, si yataongezeka. Ungenipata tu chupusi tu dada yangu.
Bajeti yangu leo inakataa. Lakini basi usilie, nitakutafutia mdogo wangu.
Haya sawa.
Si tu chips tu.
Chipusi.
Ah.
Haya sawa. Yaani watu. Yaani tena huyo mtu anaoniambia ni mtu mmoja tu. Yaani ni pazuri sio?
Kawaida tu.
Haya sawa, ngoja tuingie ndani.
Ah, we, sio huko.
Sio huko.
Nifuate mimi.
Ni wapi?
Nifuate mimi, tunapandisha juu hapa.
Wapi?
Hapa juu.
Huko. Huko Juma kwenye haya mangazi haya. Wewe mimi nadondokaga kuresha wewe. Mimi siwezi kupanda mangazi hii.
Alafu kumbe wewe una matatizo eh?
Kwa nini sasa mimi siwezi kupanda hayo mangazi dada, mimi nitapandaje?
Yaani nimekuvumilia pale, oh sili maharage, nikakuvumilia nikasema nitakununulia chips. Nakwambia upande utaki. Wewe kumbe ndo maana wanakuibia wewe.
Dada, mimi nadondokaga kiwiliwili, sasa nitapandaje hizi ngazi?
Kwa hiyo sisi tunaoishi kule tunaishije? Mbona hatudondoki hicho kiwiliwili tukakiona?
Huyu dada naye ana roho mbaya.
Alafu wewe ndio maana kumbe hawakusaidii wewe. Nitakuacha. Unaenda huendi. Kama huendi geti lile usinisumbue mimi kwa nichosha akili yangu. Kukusaidia imekuwa kosa.
Yaani dada, unajua nimemaanishaje? Nimemaanisha labda ukinishika mkono tutapanda.
Sasa si ungesema tangu mwanzo nishike mkono.
Ngoja nishike mkono.
Kumbe.
Nishike mkono.
Hapa nimeshika mguu, si ni mkono?
Sawa.
Ha? Nataka unipe mawazo na kweli.
Unaona mguu wa kwanza haupandi.
Haya, pandisha mguu kama nilivyopandisha.
Hivi.
Haya, nyanyua na huo mwingine.
Nenda kinyume nyume ili nisidondoke, usinifatishe. Yo.
Mbona unanivuta nyuma? Changamka basi jamani.
Sawa, mimi nakaa huku kwenye tako lako, nitaenda taratibu taratibu, usijali. Yaani kizunguzungu.
Sasa utaishije hapa kwa namna hii jamani?
Nitaishi tu.
Utaweza kweli?
Ha! Nilikuwa kule. Ha! Kumbe dada ukiwa tu huku chini unapoona padogo padogo eh? Haya. Ah, angalie jamani huko juu. Yo, haya twende sasa ndani. Kuna nini? Haya. Twende ndani. Unasemaje?
Nimekwambia hivi twende ndani.
Haya. Dada, hapo kuna TV. Ndio likubwa hivi. Ah. Ah. Jamani. Ah.
Yaani ulivyochoka.
Ewe unanikalia kichwa jamani. Kwani waone makochi mengine? Ah.
Karibu.
Haya sawa, ukaniletee chakula.
Ah.
Sasa
Subiri basi kidogo hata nikupumzike jamani. Yaani tu ila sawa, ngoja nikuletee. Maana uliniambia njaa inakuuma sana.
wewe dada, mbona ueleweki eleweki? Unakuwa kama huu mji sio wa kwako.
Subiri nakuletea.
Huyu dada huyu. Sasa hapa nabadilishia wapi? Ha? Dada. We dada.
Hey!
TV hii imezima.
Umeme umekata?
Hamuna taa inawaka.
Umeshika remote?
Ndiyo.
Hebu subiri nakuja.
Hey! Ha! Ni wewe, ni wewe. Ndio wewe, ndio wewe. Nini? Wewe, siku za mwizi ni 40. Mke wako gani huyo? Hamna.
Tulia basi wewe dada.
Naomba hela zangu.
Mke wangu atajua, subiri basi.
Atajua. Kumbe umeshoa.
Tulia basi.
Sasa ndio nimesha kukamata.
Tulia huko. Ndio tulia basi.
Hamuna, mimi hapa sijakuja kwa ajili ya naomba hela zangu.
Tulia basi. Utanjania kitu yangu jamani wewe dada eh.
Unanilipa au nilipi? Leta hela zangu kwanza.
Nitakulipa pesa 100.
Kama hivyo unapiga kelele.
Nitakulipa.
Kwenye ile utaongeza shilingi ngapi?
Tulia basi. Nitakulipa pesa 100 zote. Nitakupa hela zangu zote lakini usiniharibie kwa mke wangu.
Naomba hela zangu. Sasa hapa siondoki.
Tafadhali dada, tulia basi.
Na usifikirie hapa naondoka, siondoki mpaka utoe hela zangu.
Sawa, najua uondoke.
Sawa? Nakaa humu ndani kwenye hii nyumba yako.
Utaniharibia mke wangu akili jamani wewe dada.
Kwani mbona unataka kulia? Kwani wewe ulivyoniibia mimi nimehangaika huko najua limenichoma.
Sawa, lakini sasa tulia basi sasa. Tuongee kistaarabu. Mbona una ustaarabu? Mbona hata aiba ya kuwa mwanamke bwana, usitulie.
Sawa, sema sasa. Sema sasa.
Tulia.
Nimetulia. Sasa kwa taarifa yako, humu ndani siondoki mpaka na ndio naongea taratibu.
Nakupa hela zako uondoki, utaniharibia ndoa yangu ndo kwanza bado changa.
Na utaweka basi leta.
Tulia basi, tulia.
Kwa hiyo kazi yako wewe ni kutapeli.